Alichopanga Mungu kile kile kinatokea kwa jina la Yesu. Alichokusudia Mungu kwenye maisha yako kinatokea kwa jina la Yesu. Kama unampenda Bwana Yesu, sema tena amen. Sema tena amina. Isaka amepelekwa Gerari akalima, watu wamemfitini. Wanadamu wanapokuchukia wanaweza kutengenezea mazingira maisha yako yaharibike. Ndivyo walimfanyia Isaka mwana wa Ibrahimu, wakamchukia wakamfukuza. Mpaka Isaka anasema, si mlinichukia kanifukuza kwenu. Lakini kwa kadiri Mungu atakapokuinua, wale watu wataanza kupata wasiwasi. Huyu mtu mbona Mungu anampigania kwa namna ya ajabu? Nami nasema kuanzia asubuhi ya leo Mungu aanze kupigania, hata kama maisha yako kwenye ulimwengu wa leo yako Gerari. Nasema hivi, baraka itatokea, mafanikio yatatokea, ustawi utatokea kwa jina la Yesu. Reba shaka palabasakapa. Unaweza kupata nyumba ya kupanga mahali pale unafanya hapo biashara, unauza, mwenye nyumba akaona donge, nimuhamishe hapa, atapata wapi nyumba ya kufanyia biashara kama hapa? Akajua amekukomesha. Nasema hivi, hata ungeenda mahali ambako hapana uwezo wa kufanya biashara, Mungu anazo njia za kukusaidia wewe maisha yako na ukabarikiwa kwa jina la Yesu. Walimuondoa Isaka mahali penye baraka, wakampeleka kwenye nchi kame Gerari. Mungu akambariki Gerari na wao wakawa dhaifu, mifugo yake ikabarikiwa. Walijua itakufa kwa ukame, ikabarikiwa. Alipo mwenye haki, ziko chemichemi za Mungu zinabubujika pale, na mimi nasema chemichemi za Mungu zibubujike kwenye maisha yako popote ulipo. Hakuna gumu la kumshinda Mungu Baba katika jina la Yesu. Kama unampenda Bwana Yesu sema amen. Sema tena amen.